Kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna mtu anayepuuzwa. Hakuna mtu anaye. Lakini na sisi viongozi tujue lengo kuu la chama ni kushika dola. Kwa hiyo kama wewe ukumbuki kipindi cha uchaguzi ndio ujiulize una maana gani? Lakini vile vile tumeona maono mapya ya katibu mkuu wetu Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Amesema hata kama lengo letu ni kushika dola, lakini tusiwe chama cha uchaguzi. Na hiyo dhana ni ndefu, ni pana mno na inamgusa kila mmoja wetu. Sisi ambaye Mungu ametujalia kuwa katika level fulani ya uongozi, lakini hakuna mtu anaishi kwa kujitegemea yeye mwenyewe, hapana. Na wengi wenye maana huwa hawaonekani. So hawaonekani sio kwa utendaji wao, kwa umuhimu wao. Na kitu kile kile ambacho ndio maana hata sadaka tunaambiwa ukitoa mkono wa kulia hata wa kushoto usijue, sadaka yako itafanikiwa. Lakini ukifanya sadaka ukaitangaza inaweza ikawa, lakini saa nyingine unatangaza sio kwa nia mbaya, ili kutia ari na moyo wengine kwamba wanaweza wakatoa. Maana yangu ni nini? Sisi wengi hapa wakulima, mimi mkulima mwenzenu, ukiipanda mbegu chini, umeifukia, ukaimwagilia, kuna mzizi ndio wa kwanza kabisa kutoka. Kwani unatokaga juu unaenda chini? Unaenda chini. Ule mzizi ukienda chini kule, ule ndio kila kitu. Hauonekani. Lakini mzizi unaenda chini ndio ambao sasa unafanya ule mche uchipuke mpaka juu ambako unaenda zao lenyewe, tunda linaenda. Msingi wake ni huko chini na mdogo tu, huwezi kuona. Kwa mimi kwanza nataka nisisitize kwamba hakuna mtu anayepuuzwa katika Chama cha Mapinduzi. Mabalozi ni watu wa muhimu, kwa maana wenye vitu wa mashina sana katika mfumo. Kama nyie hamna umuhimu, si mngetoka? Tungefuta tu. Mbona kuna vyeo vingi vimefutwa? Uongo kweli? Kuna wachumi sijui vimefutwa vijafutwa. Lakini kama upo unatambulika katika mfumo wa chama, wewe ni mtu muhimu sana. Na ndiyo maana tumetoka kwenye uchaguzi mkuu. Tuko pamoja? Tumetoka kwenye uchaguzi mkuu, Mheshimiwa Rais alikuwa anapanga serikali yake. Na tunavyojua Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, si ndio jamani? Kwa hiyo ilikuwa na yeye anataka kujenga Tanzania mpya na CCM. Kwa hiyo ilikuwa lazima atengeneze safu yake nzuri, imara, ili aweze kuijenga CCM. Ndio maana amempata Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Na yeye katika kutekeleza dhana ya CCM mpya, ndio maana amezindua kitu kinaitwa kukomaza demokrasia mashinani. Huko ndo tunakoanza. Wapo kwenye mfumo, wanatambulika, na alizindua pale Dodoma. Kwa hiyo na wao chama chetu ni miaka 5. Kwa hiyo huo mfumo sasa wa kushuka kukumbukwa kwa maana ya vitendea kazi, kwa sababu wameanza kwanza, wamesema lazima wawakabidhi vitendea kazi. Utakuja, wameanza mkoa wa Dodoma, watakuja na mikoa yote. CCM oye! Wanagawa bendera, wanagawa tunasema vitabu vile muhimu, vitini muhimu, katiba ya chama, kanuni na kila kitu. Kwa hiyo niseme tu hakuna cheo katika chama chetu au hakuna mwanachama anadharauliwa. Na ndio maana hata tunamuona Mheshimiwa Humphrey Polepole juzi wakati anaongea na waandishi wa habari alikuwa anaongea kwa kifua mbele kwa kutaja idadi halisi ya wanachama. Kwa hiyo tunajivunia sisi kuwa na zaidi ya wanachama milioni 15. Hiyo ni tunasema ni mtaji kwetu, hatuwezi kuuchezea kwa namna yoyote ile. CCM oye! Inatokea tu kusikika kwamba tunakumbuka kipindi cha uchaguzi kwa sababu ndio kipindi cha vita. Kipindi cha vita hata ukiwa na pini hiyo nayo ni silaha, uongo kweli? Sasa basi tunaona kama, lakini siku zote mmekuwa ni muhimu na umuhimu. Hayo mambo mengine ya kujipanga namna gani mnawekewa tuseme mfumo mzuri. Tuna imani kwa yeye kuleta mkakati huu wa kukomaza demokrasia, basi huko mbeleni mengi makubwa Yatakuja. Yako mengi. Sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tuna umoja wetu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi kule bungeni. Yako mengi tunaongea, ndio wajomba, mimi sidanganyi. Tunawaza mengi na nakumbuka baada tu ya uchaguzi tuliongea tukasema basi hem tuangalie chama kama chama namna gani tunaweza kuwapatia hata mabaskeli mabalozi nchi nzima, tuwapatie makatibu wa kata pikipiki ama vitendea kazi. Yapo hao yanaongelewa, lakini sasa huwezi kufanya hapa huku ukaacha huku ukaacha. Tunatafuta namna gani bora ambayo wote tutafanya. Lakini nirudi kwa kusema kwenye lile neno nilosema la kwamba hiki sio chama cha uchaguzi. Viongozi sisi wa chama tuheshimu watekelezaji wetu wa ilani. Tumpe ushirikiano rais, tuwape ushirikiano wabunge walioko madarakani, tuwape ushirikiano madiwani waliopo madarakani. Vijana wenzangu mko ndani ya Imili, mjumbe wangu wa Baraza Kuu Taifa huyu mwenzangu. Sisi tuna uwezo wa kujadili katibu yote wa wilaya, uongo kweli? Tuna uwezo wa kumvua cheo mwenyekiti yoyote wa vijana wa wilaya. Mko ndani ya miliki yetu. Mwenyekiti wa mkoa hatumwezi, anaenda halmashauri kuu na kamati. Shirikianeni na viongozi walioko madarakani. Na leo niseme, ingawa mmeogopa, nyie mmeona mfalme, nimwambia ongeeni. Mngesema hapa mbunge tunataka jezi. Sasa si wapi na hapa ile timu ile. Wananzengo wako wapi? Diwani na kuheshimisha. Timu ya wananzengo hapa leo, kwa vile nyie si mlikaa hapa, mkakuwa mazingira machafu ya kijiji, si mngeondoka mna kipindupindu. Sasa ili kuwatia hamasa na nyie huko mkienda mkaandae makambi kwenye kata zenu, timu ile ya kata mtapata jezi kutoka kwa mbunge. Mwa mnatoka mbele mnaongea, ndio mna chama kilichoshika dola, msiogope ogope. Tunagawana umaskini wetu. Kwa hiyo lakini nilikuwa nasisitiza tu kwa sababu mmetoka kwenye kambi, mimi sio mkufunzi, sina utaalamu huo, lakini ni hilo tu kwamba ni vyema sana tunavyoingia sisi hatuna silaha zaidi ya kusemea yale mema ambayo yanafanywa na chama chetu na serikali yetu katika kutatua matatizo ya Watanzania. CCM oye! Lakini vizuri kwenye kauli yenu ile mmesema kwamba tupendane tushirikiane, si ndio jamani? Tupendane tushirikiane. Kwa hiyo dhumuni moja la kambi, sababu mmetokea nyie huko maeneo tofauti tofauti, mnakaa pamoja ili kujenga dhana ya ushirikiano, kuvumiliana na kupendana. Kutoka vijana wengi tunapendana kinafiki. Tusipendane kinafiki, tupendane kweli. Jua kwamba leo Juma akifanikiwa, basi ndiyo safari ya wewe Rashidi kuenda kwenye mafanikio, si ndio? Sio Juma tena kafanikiwa, wewe ndio wa kumrudisha. Nimeona hayo ni tatizo sana. Kwa nini hao wamama, hata tukifanya leo tathmini ya nchi nzima kwenye hii mikopo pamoja na changamoto zake, lakini vikundi vingi vya kina mama vinafanikiwa. Mimi nina ushuhuda. Mimi huwa sipendi kuongea kama sina ushuhuda. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo langu lile ambalo nimetokea kwa maana mkoa wa Dodoma, mwaka jana nilitoa mbegu na majembe, mbegu za alizeti za kisasa zenye thamani zaidi ya milioni 60 kwa mkoa mzima. Na lengo langu lilikuwa kwenda kugusa vijana 3500 pale mkoani ili wao wapige hatua. Wote tunajua umuhimu hapa wa kulima alizeti ni nini. Ni zao ambalo la biashara sasa hivi lenye uhakika kuliko yote. Haijawahi kuyumba. Ikianza na 400 ujue itapanda mpaka 1000. Uongo ukweli? Tofauti na ufuta, tumeanza juzi 3000 leo 2600. Lakini alizeti haiko hivyo. Vuna, weka ndani, kama una njaa utaiuza kwa bei juu. Lakini na mimi huwa sipendi kufanya vitu hivi tu. Unajua watu wengi walifikiri vile ninavogawa, labda mimi nataka sifa tu nionekane nimegawa, alafu nilirudi baba kwenda kuangalia, afu kama akili tu nilijiongeza. Nikasema hebu niwasaidie na kina mama. Nilirudi field kwenda kukagua. Wewe katibu wa vijana wa wilaya, nilikukabidhi mbegu kwa ajili ya kuwapa, na ndio hiyo unavyosema fursa. Na nilisema lazima uanze na vijana wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Kwenye kata kuna katibu na mwenyekiti. Kama wale wakienda wakapewa mbegu wakazalisha mbegu zaidi, ndo angalau unamheshimisha yule kijana wako. Sio tu unampigia simu bwana niandae kikao, yeye mwenyewe kachoka. Kwa hiyo nikasema acha nianze na hawa wa kwangu hawa, ili hata kesho kesho kutwa tunapotembea Kwenye chaguzi za serikali za mitaa basi aonekane katoka kuvuna alizeti, lakini aibu. Katibu mmoja wa wilaya nimeenda kwenye ziara kaweka mambegu na majembe mule ndani. Wengine wamechukua wameenda kukamua, alafu mbegu yenyewe kitaalamu. Nimenunua kilo moja 3500. Vijana tunasikitisha. Kina mama wengine wakati napita huko mawilayani, muda sitoshi wa vikao, lakini hata mpaka leo naweza kaonyesha wengine wako bai tu hapa Kigwe. Kila siku njoo uone mheshimiwa, yani ile mbegu yako sio ya nchi hii. Kina mama, vijana ni mtihani mtupu. Tubadilike. Mimi nasisitiza sana kuwekeza kwa mabinti. Na mimi nimelifanya hilo kwa vitendo, siongei kwa maneno. Jumatatu nazindua tuseme mradi wangu wa kufadhili mabinti ambao wanaishi katika mazingira magumu. Binti ambaye ni yatima hana wazazi, binti ambaye analelewa na mama mjane au analelewa na baba mgane ambaye hana mke na hana uwezo, labda mzazi wake ni mlemavu, amefaulu kidato cha 4 na ana akili kweli kweli. Kuna sehemu moja halmashauri ya Chamwino, Mvumi Makulu, huyo binti ni yatima, mwalimu ndo alikuwa anamsomesha kidato cha kwanza mpaka cha 4. Amefaulu science division 1. Alikuwa amekata tamaa ya kusoma kabisa. Siku naenda kufuatilia na mkuta yule binti, namwambia hakuongea kitu, alilia mwanzo mwisho. Nani alikuwa anabugujika, hakushinda. Mimi nikamwambia hapana, mtumainie Mungu. Mungu ndio huwa anaonyesha nia. Kwa hiyo nimeanza na mimi kwa vitendo kumthamini msichana. CCM oye! Nimepata mabinti 100 na saini nao mikataba wa kwenda kuwasomesha kidato cha 5 mpaka cha 6.